Ni kama mastaa wameanza kuamka juu ya ishu ya Nicole Joyberry ambaye amekuwa na matatizo ya kisheria kulingana na madai yanayosemekana kwamba ametapeli watu pesa nyingi sana akiwa kama kijumbe, akiwa ameanzisha kikoba chake na watu wawili watatu, kisha akawatapeli pesa. Hivyo amefunguliwa mashtaka mahakamani, anatakiwa kulipa pesa nyingi kama dhamana, lakini pia anatakiwa pia kuwalipa deni wale wote wanaomdai. Sasa kulikuwa na mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa wasanii ambao tunasema ni marafiki zake na Nicole Joyberry, lakini pia tunaona kuna watu washakuwa na mahusiano nao, lakini pia yeye kama star kuna mastaa wengi ambao alikuwa akiishi nao. Tumeona response yao haikuwa kubwa kiasi hicho, kwa sababu ilitakiwa Nicole Joyberry atolewe dhamana, lakini pia alipe deni. Kwa hiyo tukaona baadhi ya wasanii kama Dudu Baya alianzisha kampeni mapema kabisa kwa kuwatagi maex wa Nicole, lakini pia na marafiki wa Nicole kumchangia angalau aweze kulipa masuala ya dhamana, lakini pia kulipa deni. Lakini pia tumeona leo Steve Nyerere, naona sasa mwamko umeanza kuwa mkubwa kwa wasanii na mastaa mbalimbali kutokea Tanzania wakiwa wanajaribu kuanza kuangalia namna ya kumsupport Nicole, kumsaidia Nicole. Nimeona Steve Nyerere ameandika kupitia kurasa wake wa Instagram, anasema mstaafu nani mkamilifu katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu? Napokea SMS, simu, swala la Nicole toka juzi, kulia na kushoto, lakini nikasema Mungu nitangulie Mungu nitangulie nami nione mwanga kwenye hili. Ni ukweli usiopingika, dada yangu kapuyanga sana tena sana, ana makosa na ana kosa la kujibu, lakini ni nani mkamilifu? Nicole ana makosa, na kibaya zaidi ni kwenda kuchangisha watu wenye kujipambania kuitafuta kesho yao, na kibaya zaidi walikuamini kutokana na brand yake, wakiamini kuna matokeo sahihi kupitia Nicole. Nicole ni mtu mzima na mwenye akili timamu, alikuwa anafanya kitu anachokijua na kujua matokeo ya mwisho na matokeo, lakini tukienda mbali zaidi limeshatokea, naye ni binadamu. Sipo hapa kumtetea mhalifu, lakini naandika hapa kujaribu kuona haki ya waliofanyiwa ujinga huu wanaipataje. Je, Nicole kukaa ndani, haki ya wadaiwa itapatikana? Maana siku ya mwisho Nicole anatakiwa kurudishia fedha zao wote walioguswa, na yeye anarudishaje? Atajua yeye. Lakini akiwa nje kwa dhamana na masharti yenye tija, basi anaweza kumaliza jambo hilo. Lakini ifike mahara hii michezo ya magrupu inayogusa fedha, naomba sana kuwe na utaratibu wa kumsajili kijumbe, kitambulisho chake, na wanachama na wachangisha waridhie kwa maandishi kuwa wamekubaliana kuanzisha group la kusaidiana. Hii itasaidia sana, lakini sio mtu anatoka tu huko anaanzisha group mara moja, michango sio sawa. Niombe sasa, ni wakati wa kusimama na Nicole, tusiangalie kafanya nini, tuangalie dhamana yake na jinsi ya kumsaidia. Haijalishi kala mzigo na nani, lakini bado ni mwenzetu, anapitia kipindi kibaya sana ambacho anahitaji faraja. Tusimame kumwombea dhamana. Tunajua na kutambua sheria na kuheshimu sheria kwa taifa letu. Niombe, si muda wa kuliangalia kosa, ni muda wa kutibu kosa. Nani mkamilifu hapa duniani? Mimi binafsi kama Steven Mangele, kwenye mabano ameweka Nyerere, nipo tayari kumsaidia Nicole kutoka ndani kwa kufuata taratibu zote, na akipata dhamana basi atambue kulipa kila jasho la mchangaji, kurudishiwa na maisha kuendelea. Hakuna mwanadamu ambaye mkamilifu hapa duniani. Amemaliza hivyo Steven Nyerere. Pia nimeona Jacqueline Wolper pia aliposti mapema picha ya Nicole, alafu akaandika BFF, alafu akaweka alama ya kopa. BFF maana yake ni best friend forever, inaonekana ni marafiki sana. Alafu akasema joy is coming, ni kama kuonyesha kwamba kuna namna naye anapambana kwa upande wa kwake kumfanya Nicole abaki mazingira salama au aweze kuachiwa angalau kwa dhamana. Kwa hiyo unaona mwamko umeanza kuja na watu wanajaribu, ijapokuwa kwenye hili swala watu wamekuwa na mitazamo tofauti. Kuna watu ambao wanasema ana deserve kupata hiyo adhabu, na kama vipi abaki tu huko huko kwa sababu ndo walivyo watu maarufu, wanatumia umaarufu wao wanawatapeli watu. Lakini kuna watu ambao wako na mtazamo kama Steve Nyerere kwamba ni kweli amekosea, lakini ana haki ya kupata dhamana, na kiukweli gharama ambayo inatakiwa kutolewa ili atoke kwa dhamana ni ndefu. Kwa hiyo anahitaji msaada kutoka kwa watu. Kwa hiyo Unaona maoni gani? Kwa sababu wengine wanakuambia yeye hastahili msaada, wanaostahili kusaidiwa ni watu ambao wanadaiwa, watu ambao wanadai, kwa maana kwamba hawa wanaodai, wadai, wanaomdai Nicole ndio inabidi waangaliwe namna gani ya kupambaniwa, lakini sio Nicole ambaye yeye ametapeli pesa za watu. Lakini itakuwa ni vizuri sana kama akipata nafasi ya dhamana ili aweze kupambania yeye mwenyewe deni la wanaomdai. Hii ni Mtitu Media, unaweza kutuambia pia wewe una maoni gani kwenye uwanja wa comment hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Umelichukulieje hili swala na vitu kama hizo? Usisahau kusubscribe hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Chao.